Karibu, karibu sana ndugu mtazamaji wetu. Leo tunacho kipindi maalumu ambacho kinakuletea na kukufahamisha habari ya mashine muhimu sana ambayo tumeweza kuifunga katika ofisi zetu za wanasayansi huru. Uzuri wa mashine hii ni kwamba inakupima wewe kama mtu ambaye bado haujapata magonjwa ili uweze kujikinga na magonjwa mbalimbali. Na tutaenda kuitazama mashine hii. Mashine hii huwezi kuikuta kwenye hospitali za kawaida kwa sababu moja kubwa. Hospitali nyingi ambazo zipo hapa nchini zimelenga zaidi kutibu magonjwa au mtu ambaye tayari amepatwa na magonjwa, lakini sisi kituo chetu kimejikita zaidi katika kuwakinga watu na magonjwa, na nitakuonyesha mashine hii na jinsi ambavyo inafanya kazi na matokeo yake jinsi ambavyo yatakusaidia wewe kukupa taarifa ambazo zitakusaidia kujikinga na magonjwa mbalimbali, ikiwepo pia tatizo la kuongezeka kwa uzito au kuwa na uzito ulio mkubwa kuliko unaopendekezwa kiafya. Asante, ambatana nami katika kipindi hiki. Hapa ndio kwenye chumba chetu cha mashine iliyofungwa kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanataka kujikinga na magonjwa mbalimbali, na kama ambavyo unaiona mashine yetu ndio hiyo hapa. Mashine hii imefungwa maalum kwa ajili ya kukusaidia wewe, kama nilivyokwisha kusema. Ukija kupima itakusaidia kujikinga na magonjwa mbalimbali, itakupa taarifa mbalimbali zinazohusu mwili wako. Na hapa ndipo naiwasha sasa mashine yetu. Mashine yetu naiwasha vizuri. Ya mashine unapoiwasha inaanza taratibu, ya bado inaendelea kusoma sawa kabisa. Ya sasa hapa mashine imekwisha kuwaka na ipo tayari kwa ajili ya kuanza kupima mgonjwa. Kwa hiyo tunaanza kwa kuvua viatu. Hatupandi hapa na viatu, tunaanza kwa kuvua viatu, ndio? Na ukishavua viatu sasa utakanyaga mashine yako, na pale umeshakanyaga tu. Ukishakanyaga unachagua human body composition, unaingiza jina ambalo ni
Please input age, gender information correctly.
unaingiza na umri, unachagua na sex, alafu unabonyeza.
Step on the platform and align the heel and sole. Your height is 176.5 centimeters, weight is 81.1 kilograms, BMI is 26 and high.
Majibu ya kwanza yametoka. Baada ya hapo mgonjwa atashika vieneo hivi viwili na kubonyeza hapo.
Your figure belongs to overweight. Attention, pregnant women, weight low, visceral fat is high.
Baada ya hapo ripoti itatoka. Ndugu mtazamaji wangu, tumekwisha kuona mashine hii. Mashine hii ni mashine ya kisasa sana, na kama nilivyokuambia pale awali kwamba mashine hizi hazijafungwa kwenye hospitali nyingi za Tanzania, kwa sababu hospitali nyingi za hapa Tanzania zinatibu magonjwa ambayo tayari yameanza kumsumbua mtu. Lakini kipimo hichi kinapima na kukupa tahadhari kabla magonjwa hayajakupata. Na kama ulivyoona ni kwamba kipimo hichi kinahitaji tu wakati wa kutoa majibu na kukupima. Kinahitaji jina lako, umri wako iwekwe, jinsia yako kama ni wa kike au wa kiume, and then unapanda katika eneo lile la mashine, na baada ya hapo kama ambavyo umeona mashine inakuja kutoa majibu. Ya majibu yetu kama ambavyo screen yetu inaonyesha, Utaona ya kwamba jina tumelificha kwa sababu ya miiko yetu ya kitaaluma, lakini umri wake ulikuwa ni miaka 38 na alikuwa ni mtu wa kike. Body age, utaona pale kuna umri wa miaka 38, hii kwa mujibu wa kalenda ya umri iliyozaliwa. Lakini body age ni umri wa umbo lake kama kipimo ambavyo kimeweza kupima. Maana yake kipimo kina uwezo wa kupima uchakavu wa mwili wako au matunzo ya mwili wako, na ndio maana utaona kwamba age according to the siku ya kuzaliwa ni miaka 38, lakini body age ni miaka 30. Na maana mtu huyu amejitunza vizuri kiafya, uchakavu wa mwili wake haukuwepo bali umezidi kuboreka. Kwa hiyo anaonekana kama ni mtu wa miaka 30 kivipimo alivyopimwa ndani, lakini ni mtu mwenye miaka 38. Lakini kingine ambacho kipimo hiki itakupa ni majibu ya pili yanayoonyesha ni health score, na upo katika kundi gani la watu ambao wana afya. Kumbuka wewe sio mgonjwa, ila mashine inakufanyia tathmini na kuweza kukueleza upo katika kundi gani kwa afya, na ukipata alama kuanzia 1 mpaka 40 wewe ni mgonjwa. Lakini ukipata kuanzia 41 alama mpaka 70 wewe una afya ya wastani. Lakini ukipata kuanzia 71 mpaka 100 wewe una afya iliyo nzuri sana. Kwa hiyo ukimwangalia mtu wetu ambaye amekuja kupima, utaona ya kwamba yeye yupo katika 71 mpaka 100, kwamba she is very healthy. Kwa hiyo mashine imeweza kumsaidia kujua mwenendo wa afya yake. Kingine ni majibu ya tatu ambayo mashine hii inaweza kukupa unapoenda kupimwa. Hii ni BMI, Body Mass Index. Kumbuka ya kwamba ulipoingia kwenye mashine hatukupima urefu wala uzito, uliweka tu jina, ukaweka jinsia yako, ukaweka na umri. Majibu yote haya unayapata baada ya kipimo chenyewe kukupima wewe automatic. Kwa hiyo majibu ambayo unayapata ni urefu, utapimwa na kipimo chenyewe, utaona mtu huyu alikuwa na urefu wa sentimita 156.5. Uzito ulipimwa ilikuwa ni 101 kilogramu. Kwa hiyo ikaweza kukupa majibu ya body mass index. Huu ni uwiano wa uzito kulingana na urefu wa mtu. Na ukishaona hivyo, ina maana kwamba kama body mass index ni 40, mashine inakwambia ili iwe kawaida inakuwa ni kati ya 18.5 mpaka 24.9. Kwa hiyo mashine inakueleza kwamba kwa umbile hili na uzito huu, wewe umefikia uzito wa kupindukia ambao ni sawasawa na daraja la tatu au grade 3 obesity. Hilo ni daraja la mwisho kabisa, kwa sababu daraja la kwanza la uzito wa kupindukia ni BMI 30 na hadi chini ya 35, na ya pili ni kuanzia 35 mpaka chini ya 40. Ya tatu ni 40 na kwenda juu. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba mashine baada ya kupima imeweza kutoa taarifa ya kwamba mtu huyu aliyepima ana uzito uliopindukia, na utaona pale chini inazungumza ideal weight, yani uzito unaotakiwa awe nao. Utaona ya kwamba mashine inapendekeza awe na uzito wa kilo 53.3 wakati mgonjwa ana kilo 100. Lakini anaelezwa hii weight control ni uzito kiasi gani anatakiwa apunguze.
Anatakiwa apunguze kilo 46.8. Ila mashine inaendelea kusema kwa kutoa majibu kwamba uzito ambao unaruhusiwa kiafya ni uzito kwa mgonjwa huu unatakiwa kiafya kwa mtu huyu ni kilo 45.4 mpaka kilo 61.2. Bado anaweza kuruhusiwa kiafya. Zaidi ya hapo anaingia katika kundi lingine la watu waliozidi uzito. Kwa hiyo mgonjwa wetu au mtu wetu au mteja wetu ana uzito uliopindukia wa daraja la mwisho kabisa. Majibu ya kipimo hiki yako mengi, ila tutaendelea katika kipindi kijacho kukuelezea kwa kinagaubaga faida, kwa nini tunakupendekezea wewe mtazamaji wetu uweze kupima kipimo hichi, na sio jambo la kushangaza kukuambia kwamba kipimo hichi sasa hivi kinapatikana hapa Tanzania katika kituo chetu tu, kwa sababu hakuna sehemu nyingine Tanzania ambapo kimefungwa na kinafanya kazi. Kwa hiyo tunakuomba ili uweze kufaidika na uwepo wa kipimo hiki, karibu katika ofisi zetu na namba zetu ni hizo hapo zinazoonekana kwenye screen. Karibu tena mpaka kipindi kijacho. Ni mimi daktari wako Dr. Silas Kishelule. Usisahau kusubscribe channel yetu na kuendelea kushare kwa watu mbalimbali, na zaidi ya yote ili kuendelea kujikinga na magonjwa. Endelea kufuatia nasi kwenye vipindi mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Wanasayansi Huru. Hata wakati mwingine, bye bye.